Hatutoishia hapo. Nakumbuka siku ya birthday yangu tarehe 2 mwezi wa 10, ndio ndugu zangu wa Bongo 5 Yasini, kama sijakosea, niliona katika page yake Bongo 5 walienda kwa Bi Evodia, mama mmoja ambaye nakumbuka birthday yangu mwaka 2018 kama sijakosea, nilimpa bajaji. Na nimpongeze sana Yasini sana, alifanya kazi vizuri sana. Na kila nikutana naye namwambiaga pia, waandishi wengi wanafanya vizuri, lakini nabahatika kuongea sana Yasini, kwa namwambiaga. Bi Evodia nilimjua kupitia Fatma ambaye alikuwa ni mtangazaji wetu sisi katika Wasafi TV. Alikuwa anatambulika kwa jina la Kungwi, alikuwa na kipindi na kipindi chake kilikuwa kinaangalia watu tofauti tofauti wenye mahitaji. Na sisi jukumu letu likawa kama Wasafi Media au kupitia wadau mbalimbali kuwawezesha. Kwenye basi yangu basi Fatma alinifuataga. Kwa bahati mbaya ndugu yetu Fatma ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Lakini ndiye kupitia kipindi chake nilimwona Bi Evodia, kanamwambia boss, kwa nini usimsaidie huyu na hivi na hivi na hivi? Kwamba basi nitafanya hivyo. Kwenye basi yangu mwaka 2018 kama sijakosea, kampatia bajaji kwa sababu yeye anafanya alisema anaweza kufanya hivyo, ana taaluma hiyo, angepata bajaji kwa kenge imsaidie kimaisha. Basi kweli patia, Mwenyezi Mungu akambariki ile bajaji akaiendeleza mpaka kuelekea kujenga nyumba sasa hivi kwake mwenyewe, kununua kiwanja, kujenga nyumba. Na mimi sikuwa najua, sikuwa nafahamu kabisa. Kupitia Bongo 5, kupitia Yasini ndio nimeona kwenye birthday yangu ile. Ameenda kumtembelea mpaka kule. Kiukweli ni kitu ambacho kilinipa faraja sana. Kilinipa faraja kwa sababu unapotoa kidogo kumwezesha mtu, tamanio lako, faraja yako ni kuona mtu anakiendeleza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa riziki ndogo, anategemea na umpe mtu mwingine, ila mtu mwingine akamtengenezee riziki mtu mwingine. Sasa Bi Evodia kupitia bajaji aliweza kuendeleza bajaji yake kufanya biashara, akaenda kununua kiwanja, akawapa watu kazi wamtengenezee nyumba. Ile ni ajira imetoa hata kama haikuwa ya kudumu. Kwa hiyo maana riziki kupitia bajaji imeenda inagawana inagawana inagawana. Kiukweli nifarijisha sana, nikasema kama alifanya hilo basi na yeye pia ana kila haki ya kuhakikisha nyumba yake inamalizwa finishing, imaliziwe kisasa. Na nikamuomba sana, nikamuomba management awepo siku ya leo hapa, pengine hakujua, na tumwambie kama nyumba yake pale alipofanya, tutampongeza sana na tutamalizia finishing imalizike kisasa kabisa. Na hii ndiyo maana ya kupatna na makampuni ambayo wanajali watu, kwa sababu watu wengine pengine ningewaambia bwana, kuna mama fulani nifanye hivi na hivi na hivi, tunaomba tumwezeshe katika hichi. Wangekuwa kampuni ambao hawajali utu, wasingeweza kulifikiria hilo wala kulipokea, lakini wamelipokea kwa sababu unapomwezesha mwanamke unamwezesha mama. Na hizi nyumba mara nyingi wanazozitumia ni mama zetu. Sisi tunakuwa kwenye mihangaiko, tunarudi usiku, tunatoka alfajiri. Kuna mama hizo, ina maana hizo nyumba 100 zinazoenda kuwekwa mazingira mazuri, mazingira rangi, kumaliza finishing vizuri, zinafanya mama zetu sisi wanakaa nyumbani comfortable, wanapika vizuri, wanafanya shughuli vizuri, wanatusomesha vizuri na kuhakikisha kama familia inalelewa vizuri. Sababu akina baba sio kama tunalea sana familia. Kutoka alfajiri tunarudi tena usiku, masuala tunaenda kuhangaika mihangaiko ya kutafuta hela. Sasa mama anapobaki pale nyumbani lazima pawe vizuri, na ndio maana tukasema tutahakikisha kama nyumba 100 tunazimalizia vizuri, tunazipa finishing nzuri, umaliziaji, pakwa rangi vizuri, na tunawakabidhi, na utaona nyumba mitaani tofauti tofauti. Bi Evodia yupo? Pia nitamkaribisha azungumze. Tiza watu waendelee kufuatia mitandao, wafuatilie Wasafi FM, wasikilize Wasafi FM, wasikilize, watazame Wasafi TV na pages za Insinio TZ, pages za Coral Paints, ili waweze kujua unawezaje nyumba yako wewe kupata nafasi Ya kumaliziwa finishing kutoka Coral Paints. Sisi tunaita nguvu ya rangi, watu waone nguvu ya rangi. Hebu karibu sana. Shikamoo. Za siku. Mimi bwana nadhani kwa tuzungumza kwa huko nje, lakini kwanza nikupongeze sana. Nikupongeze sana. Mimi kupitia page ya bwana Yasini ya Bongo 5 niliona alikutembelea. Mbona amekutembelea, kiukweli mimi imenipa moyo sana na kunifurahisha sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata bahati au akawa na moyo wa kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengi wetu tulivyo, mimi nishakutana na watu wengi tofauti tofauti, kwa kidogo nilichokuwa nacho nikasema ah, acha tushikane wenyewe kwa wenyewe, lakini wengi wanakutana disappoint, mtu mwingine anakufanya vitu vingine vya ovyo, lakini mama yangu wewe ulionyesha ni kiasi gani mpambanaji mpaka kufika hatua ile. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Na mimi baada ya kuona kikweli nikafarijika, nikasema hapana, pale alipoishia mimi kupitia na Coral Paint tutamalizia pa kufanya finishing, kumaliza kiusasa kabisa. Na nafikiri kadri siku zinazozidi kwenda, sisi tushakuwa familia tena, vitu vingi vingi vitakuwa vinakuja, lakini nikupongeze sana, na kama unataka kusema chochote labda zungumza nao.
Nasema yani nashukuru sana kwa kweli. Kwa kweli, yani kiukweli kila siku nikikaa nikifikiri kuona ni Diamond, hata nikiwa naendesha bajaji yangu nikiangalia ile bango la picha pale nafarijika sana, kwa sababu ulinitoa mbali sana kama ulivyokuwa umeona. Nikasema hichi kidogo ulichonipa sio kidogo, ni kikubwa mno. Basi acha nipambane nacho nione nitakapofikia. Kwa kweli kama uliona, nikaona niko kwenye nyumba ya kupanga na mazingira yangu yalikuwa kweli magumu, basi ikabidi niendelee kujibana na mimi nipate japo leo sehemu yangu niitwe mama mwenye nyumba, hata kama sio nzuri sana, lakini nashukuru wewe ndio umenifanya nionekane leo ni kwa kweli nina furaha kwa kweli, siko kama vile ulivyoniona mwanzo, ni wewe ndio umesababisha. Yaani naomba Mungu aendelee kupigania na uendelee kuwasaidia na wengine na wengine zaidi ambao unakuta wenye uhitaji, na wale wenye uhitaji pia wakutie moyo, sio ukiwa unampa kitu mtu anakuwa akithamini kile kidogo kidogo ni kikubwa zaidi kikiweka vizuri. Mimi nashukuru sana sana mwanangu sana. Asante.
Na kwa kuenda kumalizia, mimi niwashukuru sana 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 sana, lakini sijajua itatumika njia ipi. Kama tulivyosema mwanzo, pia tungependa tupate waandishi watatu kutoka huku, na ningeomba wasiwe Wasafi Media tafadhali. Hii ofa iwahusu watu wa Wasafi Media, ndugu zangu waandishi wengine ambao sijui tutatumia taratibu gani, sio mama anataka kuzungumza hapa, Uncle Mendes labda.